Niliona maono, huwa nayasema sana sana kwa sababu moyo wangu unalazimisha kuyasema. Niliwahi kufundisha Japani kwa habari ya maono hayo. Niliona moto umewaka katika nchi. Moto ule umewaka katika nchi. Lakini moto ni kama ukuta wa moto. Ukuta wa moto mrefu ni kama kutokea hapa kwenda mpaka mwisho wa nchi. Lakini ukuta ule ni moto mkali unakwenda kwenye straight line. Waliosoma hesabu najua nyuzi 150. Nyuzi 150 straight line. Kwa hiyo ule moto unakimbia kwa kasi, unakuja unakula dunia yote. Kule unakotoka hauachi jengo wala mti wala chochote, unaacha jangwa. Na unakimbia kwa kasi. Kwenye maono haya mimi nikauona ule moto. Mimi nikasema nitajificha chini. Nilipotafuta shimo nikajificha, mtu mmoja akaniambia moto huu unatokea chini kwenda juu. Nikatoka ndani ya shimo nikasema nitapanda mti mrefu. Mtu mwingine akaniambia moto huu unatoka tangu pande za mwisho za shimo. Akasema hivyo hivyo, unatoka pande za mwisho za shimo mpaka mbingu ya pili. Nikashuka. Nikawa desperate, nikasema nakimbia. Mtu mmoja akaniambia moto huu una kasi kuliko sauti. Nikawa desperate. Kwa sababu ya kukosa njia ya kufanya, ndiyo mawazo yakanijia nisimame nao. Ukaanza kuja huko juu kule unakotoka naona watu wanawaka. Nikaanza, imeandikwa, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Imeandikwa, niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Imeandikwa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye. Imeandikwa, akawaita wale 12, akawatuma wawili wawili, tena wawe na amri juu ya pepo wachafu. Imeandikwa, tazama nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Imeandikwa, wala hamkosi kuzitambua hila zake. Wakati nayapanga maandiko, moto umekaribia. Ulipokaribia, naanza kusikia joto la moto. Naanza kusikia sasa nayeyuka, lakini nasema maandiko. Maandiko ni Bwana. Mungu ni neno ni Mungu na Mungu ni neno. Ukiwa na maandiko una neno, ukiwa na neno una Mungu, ukiwa na Mungu una neno. Ule moto ulipokaribia hapa, nikanyosha mkono wangu nasema imeandikwa, mimi lungu la Bwana na silaha za Bwana. Moto ule ukayeyuka haraka haraka, ukageuka ukawa mtu. Lakini mtu yeye amevaa suti, ni mheshimiwa. Amevaa yani ile suti classic, yani suti nzuri, yani ambayo sijawahi kuona, safi, akawa mtu. Alafu akaanza kujinyosha nyosha. Mimi nikamsogelea, akatimka mbio. Lakini anatimka mbio kuelekea eneo alilotoka limeshakuwa jangwa, watu wamewaka, miti imewaka, nyumba zimewaka. Alafu akaniambia mimi, una bahati sana umegundua kuwa sio janga la asili lakini ni mimi, una bahati sana. Akakimbia, nikamkimbiza mpaka naamka naona watu wamewaka moto. Na nataka nikwambie hivi, kila janga unaloliona iwe ni maji linaongozwa na roho nyuma yake. Kila janga au pepo au magonjwa au maradhi au ukimwi au Ebola limetengenezwa mahali. Ni saa ya wana wa Mungu kujua kuzimu inang'ang'ana kutawala kwenye mifumo ya wanadamu, na sisi tuchukue mifumo ya wanadamu tuongoze kabla Yesu hajaja, kwa jina la Yesu. Yule bwana alipokimbia, naangalia angalia, nikakuta pale mwishoni mwishoni pale kuna binti moja amewaka moto. Yaani amekutwa ndio anawaka wakati nazimisha moto. Anawaka. Nikamshika kwa jina la Yesu, amka, akafufuka, alafu baadaye puani anatoka moshi. Moyo wangu unalazimisha kuyasema. Niliwahi kufundisha Japani kwa habari ya maono hayo. Niliona moto umewaka katika nchi. Moto ule umewaka katika nchi. Lakini moto ni kama ukuta wa moto. Ukuta wa moto mrefu ni kama kutokea hapa kwenda mpaka mwisho wa nchi. Lakini ukuta ule ni moto mkali unakwenda kwenye straight line. Waliosoma hesabu najua nyuzi 150. Nyuzi 150 straight line. Kwa hiyo ule moto unakimbia kwa kasi, unakuja unakula dunia yote. Kule unakotoka hauachi jengo wala mti wala chochote, unaacha jangwa na unakimbia kwa kasi. Kwenye maono haya mimi nikauona ule moto. Mimi nikasema Nitajificha chini. Nilipotafuta shimo nikajificha, mtu mmoja akaniambia moto huu unatokea chini kwenda juu. Nikatoka ndani ya shimo nikasema nitapanda mti mrefu. Mtu mwingine akaniambia moto huu unatoka tangu pande za mwisho za shimo. Akasema hivyo hivyo, unatoka pande za mwisho za shimo mpaka mbingu ya pili. Nikashuka. Nikawa desperate, nikasema nakimbia. Mtu mmoja akaniambia moto huu una kasi kuliko sauti. Nikawa desperate. Kwa sababu ya kukosa njia ya kufanya, ndiyo mawazo yakanijia nisimame nao. Ukaanza kuja huko juu kule unakotoka, naona watu wanawaka. Nikaanza, imeandikwa, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Imeandikwa, niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Imeandikwa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina yeye. Imeandikwa, akawaita wale 12, akawatuma wawili wawili, tena wawe na amri juu ya pepo wachafu. Imeandikwa, tazama nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowazuru. Imeandikwa, wala hamkosi kuzitambua hila zake. Wakati nayapanga maandiko, moto umekaribia. Ulipokaribia, naanza kusikia joto la moto, naanza kusikia sasa nayeyuka, lakini nasema maandiko. Maandiko ni Bwana Mungu, ni neno ni Mungu na Mungu ni neno. Ukiwa na maandiko una neno, ukiwa na neno una Mungu, ukiwa na Mungu una neno. Ule moto ulipokaribia hapa, nikanyosha mkono wangu nasema imeandikwa, mimi lungu la Bwana na silaha za Bwana. Moto ule ukayeyuka haraka haraka, ukageuka ukawa mtu. Lakini mtu yeye amevaa suti, ni mheshimiwa, amevaa yani ile suti classic, yani suti nzuri, yani ambayo sijawahi kuona, safi, akawa mtu. Alafu akaanza kujinyosha nyosha. Mimi nikamsogelea, akatimka mbio. Lakini anatimka mbio kuelekea eneo alilotoka limeshakuwa jangwa, watu wamewaka, miti imewaka, nyumba zimewaka. Alafu akaniambia mimi, una bahati sana, umegundua kuwa sio janga la asili, lakini ni mimi, una bahati sana. Akakimbia, nikamkimbiza mpaka naamka naona watu wamewaka moto. Na nataka nikwambie hivi, kila janga unaloliona iwe ni maji, linaongozwa na roho nyuma yake. Kila janga au pepo au magonjwa au maradhi au ukimwi au Ebola limetengenezwa mahali. Ni saa ya wana wa Mungu kujua kuzimu inang'ang'ana kutawala kwenye mifumo ya wanadamu, na sisi tuchukue mifumo ya wanadamu tuongoze kabla Yesu hajaja, kwa jina la Yesu. Yule bwana alipokimbia, naangalia angalia, nikakuta pale mwishoni mwishoni pale kuna binti moja amewaka moto. Yaani amekutwa ndio anawaka wakati nazimisha moto. Anawaka. Nikamshika kwa jina la Yesu, amka, akafufuka, alafu baadaye puani anatoka moshi.